Wanasema pesa ni sabuni ya roho. Pesa ndo kila kitu duniani. Pesa ndo heshima. Sijajua wewe unaielezea vipi pesa kwa upande wako wewe. Na shida ni kwamba pesa inatafutwa kwa kila namna. Na wapo wengine wako tayari kuua ndugu zao, kuua watoto wao, kuua wazazi wao wapate fedha. Ila kuna wengine ambao wamenifanya mpaka nishangae niweze kuzungumza na siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa atajitambulisha nani. Ila kikubwa ambacho nimekiona mpaka tuzungumze leo ni kwamba nimekutana hii video ambayo naiona hapa ni dada zetu ambao ni wazuri, yani ni wazuri wa umbo, ni wazuri wa sura, wazuri sana sana, wamejaliwa na Mwenyezi Mungu sana, sio kidogo. Ajabu ni kwamba hiyo miili waliopewa na Mungu bila gharama yoyote ile wanaitumia kama ndo kitega uchumi. Japo wapo wengine ambao wako tofauti na hawa. Sasa wapo walio advanced, yani wanajiuza katika mfumo mwingine ambao hatuujui. Ila huu mfumo ambao nimekuta hapa ndio ulionishangaza mpaka nikajiuliza maswali nikakosa majibu. Dada zetu wako barabarani wanajiuza, wanasema kuchetua, na wanaoenda kununua wanawake wanasema kwamba anaenda kununua steak isiyo na mifupa, yani ni steak tupu. Ni masuala ambayo nimejiuliza sana kwamba shida iko wapi, kwa wanaume wanaoenda kununua au kwa dada zetu wanaoenda kukaa barabarani na kututega wanaume na sisi tushawishike au la. Sijapata jibu kamili kwa sababu linanichanganya, ila kilichonichanganya zaidi mpaka nimesema tuzungumze ni kwamba hawa wanaojiuza barabarani wamejipanga namna hii, kinachowapelekea ni kitu gani? Na katika haya maeneo ni kwamba hawapo viongozi, hawajui kinachoendelea au ni kitu gani? Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Uko mbali na kamera na maiki sasa, si usogee tukusikie.
Haya. Mimi naitwa Swaumu Shabani Salazo, lakini wengi wananifahamu kwa jina la Umi Po Kisalazo.
Umi Po imetokana na nini? Umi kama sio nani ile? Umi Po.
Yaani hiyo Po malizia mwenyewe Paul Walker. Mimi nilikuwa nampenda sana yule mshikaji mchuuzi wa magari. Kwa hiyo wakati nipo katika tasnia ya filamu, pia ni mwigizaji.
Okay.
Wakati nipo katika tasnia ya filamu, kwa watu wengi sana walikuwa wanapenda kuniita Popo kwa sababu nampenda yule, nikabidi niongezee pale Paul Walker.
Popo.
Na jina la Umi nilipewa huko nyuma na director mmoja anaitwa Azira Msekeni.
Okay.
Kuna kazi moja ambayo nilikuwa nafanya naye.
Okay. Sasa Umi Po, Paul Walker, sijui. Fine. Sasa issue ni kwamba nafikiri umeiona video ambayo dada zetu wako barabarani.
Yes. Sahihi.
Wewe kwako unaichukuliaje?
Kwa upande wangu mimi sio sawa. Kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kujilinda mwenyewe. Hakuna kitu kizuri kama heshima yako. Hakuna kitu kizuri kama utu wako wewe. Hakuna kitu kizuri kama kujiheshimu wewe. Hakuna kitu kizuri kama kuheshimisha familia yako. Unajua video niliyoiona hapo, wale wana familia, wana watoto wengine pale. Usikute wengine wana mahusiano yao pembeni. Kwa nini wanafanya vitu kama vile? Mimi binafsi nimejisikia vibaya. Na nafikiri kwamba hatubomoi, tunajenga. Sio kitu kizuri. Unajua hapa duniani kuna kazi nyingi sana za kufanya. Kuna mama ntilie, kuna kuuza nyanya barabarani. Yaani kuna kazi zimejaa, kuna kazi za kudeki maofisi. Yaani kuna kazi ambazo kibao. Unajua tasnia ya filamu ni kazi. Japo watu wanaidharau, wanasema ni uhuni, lakini no, nakataa. Tasnia ambayo watu wanapata hela, watu wanafanya kazi zao, watu wanaishi vizuri mjini. Yes.
Okay. Sasa Umi, hawa wanaojiuza barabarani hawa, sijajua wewe unaweza kafikiri labda ni sababu gani inawapelekea mpaka wafanye hizo biashara? Yaani wao waingie barabarani kwenda kujiuza. Ni nini yani hasa unafikiri kwamba okay, pengine anasema kwamba mtu mwingine hajali utu wake ndio maana yuko barabarani. Hajali kwamba mimi niko vipi, haogopi anaenda kukutana na kitu gani na mtu gani wa aina gani, hajali. Wewe hao watu unazungumziaje hao ambao wanajipanga barabarani wale yani? Kwamba ni kitu gani shida? Ni kwamba ni ugumu wa maisha, ni wao wenyewe tu wameamua au ni nini yani hasa?
Nikisema ugumu wa maisha huenda ni sawa, lakini labda nitakuwa nadanganya. Kwani wao ambao wanauza nyanya barabarani wale wanashindwa kwenda kujiuza? Mama zetu ambao wanapika mama ntilie, au mimi Umi Po ambaye naamka asubuhi natoka naenda kaushi labda kuosha magari.
Mimi labda nishindwa kufanya kazi kama hiyo? Hapana, mimi nafikiria kwamba wengine ni malezi, wengine ni huka zao, wengine ni uvivu wa kufikiria nini wafanye. Na wengine pia wamejikatia tamaa. Mimi nafikiria wote ambao wanafanya kitu kama hicho wanajikatia tamaa ya maisha. Yaani hakuna kitu kigumu duniani kama kujikatia tamaa ya maisha. Yaani kwa sababu kule wanalipwa bei gani? 2000, 3000, 5000. Hiyo 5000 huwezi kufanya kazi nyingine ukaipata. Yaani kuna vitu vingine
Sasa ajira ngumu utapata wapi?
I say. Mbona viwandani ajira zipo? Kwani sisi ambao tulikuwa tunafanya kazi viwandani
Sio wote ambao wako viwandani, na kiwandani sio ajira.
ile ni ajira kwa sababu pia ni vibarua sawa, lakini unapata riziki.
Vibarua tu wale.
Ni vibarua ambavyo unapata riziki.
Lakini viwandani hawezi kutosha kwamba wote waingie viwandani.
Sawa, beba beseni la mboga.
Tutabeba ngapi?
Unajua wewe shida yako ni bane kila sekta, lakini mimi niseme kitu kimoja.
Mimi sikubali, mimi najaribu kuvaa usika wao pengine.
Sikiza. Hapana uhusika wao. Mimi nafikiria wewe ni uvivu wa kufikiria. Yaani kwa sababu kule utapewa 2000 na ambapo utaenda kwa mama ntilie kufanya biashara utapewa bei gani?
Si ndio hiyo 3,000, 5,000 pengine kwa siku?
3000, 5000 kwa siku. Wala wanaingiza bei gani kwa siku? Au unafikiria kwamba wanaingiza mamilioni?
Mimi sijui. Mimi sijui.
Mimi nafikiria labda wanaenda kujiuza Uturuki na wanaingiza mamilioni na sina uhakika pia. Lakini hao dada zetu ambao wanajiuza mtaani ni kujidhalilisha.
Umewahi kuwa na rafiki ambaye anajiuza?
I mean, katika makundi yangu ambayo nimetembea, yes.
Vipi yani maisha yao wale wanaojiuza pengine na mtu ambaye anajitafutia 5,000 yake 4,000 yake ya halali, sio ya kutumia mwili wake. Vipi wale wana maisha mazuri kuliko hao wengine?
I say. Mimi nafikiria yule anayetafutia 5000 ana maisha mazuri sana. Niulize kwa sababu gani?
Niambie.
Analinda heshima yake, analinda utu wake, analinda familia yake, anailinda mpaka jamii inayomzunguka.
Lakini sasa si hana hela.
Na anajiuza na hela.
Ndio hilo swali langu kwamba je, maisha yake yako vizuri yule anayejiuza kwamba labda anavyovihitaji ni anavipata au ni
Hayako vizuri, hayako vizuri zaidi ya kujitafutia magonjwa. Hapana, mimi sina uhakika. Mimi nafikiria ni kujitafutia tu magonjwa. Yaani ni kujitafutia tu magonjwa. Kwa sababu kule unapata 2000, 3000.
wana kinga, wanatumia kinga?
Una uhakika? Au mwenzangu ulishawahi kwenda?
Mimi sidhani kama hawatumii kinga. Kwenda mimi ni mwanaume naweza nikaa nimeenda, siwezi kukataa.
Basi wao hutumia kinga, lakini sina hakika wote kwamba wanatumia hivyo vitu. Mimi niseme tu kwamba sio kitu kizuri. Unajua hata familia ambazo zinatuzunguka, hata familia zetu, hata mama wako hawezi kukuangalia kwamba eti mwanao unajiuza. I say haiko sawa.
Sawa, kwani wale pale wazazi wao wako pale? Si hawapo, hawajui.
Yaani mimi nafikiria kwamba yani hata kama hawajui, lakini unajua mzazi, yani mzazi pia anajisikia vibaya. Yaani wewe wazazi hawajui, lakini jamii inayokuzunguka. Unajua?
Inajua? Haijui. Mimi natoka zangu usiku, narudi zangu asubuhi au alfajiri, atakayejua.
Alikwambia dunia ina siri nani?
Sasa watajua, watakaojua wengine.
Watajua kwa sababu ni kazi yako. Yaani kama hivi mtu unatokaje usiku paa, unapiga hatua moja mimi natoka. Why?
Kwani hamna kazi ambayo watu wanafanya kazi usiku? Wanajeshi wanaenda site usiku, wanasema wanaenda.
Basi nao wavae magwanda ndio kwamba wanaenda jeshini. Lakini mimi nafikiria wafanye kitu sawa. Yaani kama video nilizoziona hapo. Ndio maana nikakuuliza, hizi wapi?
Hizi ni Riverside. Eneo maarufu, eneo maarufu ni barabarani.
Wewe ulifuata nini Riverside?
Usiona gari zinapita, sio kama unafikiri ni sehemu ya kujificha. Yaani gari zinapita hapo barabarani afu wamejipanga, unachagua stake unaoitaka. Lakini ndo hivyo. Sidhani kama ni kitu ambacho ni sahihi na si
Au mimi nafikiria ile kauli ambayo unaisikiaga kwamba mitaji tunayo wenyewe ndio wanayoitumia.
ewa.
Mimi nafikiria kwamba tupo sahihi. Hakuna mitaji. Mungu hajakupa kiungo ufanye mitaji. Mungu akupe kiungo chake ukitunze. Sijui unanielewa. Yaani hata hizo Biblia pia Biblia na vitabu vya Kiislamu vimekataza uzinzi. Maana ule ni uzinzi kwa sababu imagine kwamba mtu kama, ngoja nimalizie kitu.
Sasa okay. Sawa.
Mtu kama yule pale kwa siku anaweza akatembea na wanaume zaidi ya 7. Hivi najitahidi kujiuliza kwamba uchoki. Unajua hakuna kitu kibaya ka?
Sasa kishazoea mwenzio.
Hapana. Yaani mimi nafikiria tu turudi kwa Mungu, tutubu tu jamani.
Mungu yupo. Na hata anayetoka pale naye anaenda kumwomba Mungu kwamba Mungu nisaidie nikapate hela leo, nikapate bwana danga lenye hela nzuri.
Kwa Mungu ndo aruhusu watu wajiuze.
Mungu anakupa unachotaka.
Basi mimi nafikiria tusikitake hicho. Kwa sababu wanatudhalilisha mpaka sisi.
Yani Mungu anakupa unachotaka. Yani Mungu amekuachia kila kitu. Wewe ndio utake unachotaka unakipata. Na naweza nikasema sijui, lakini ila ukweli ni kwamba sio kwamba labda nawatetea watu na nini, najaribu tu kuvaa usika wao, lakini pia hivi kweli ni kweli kwamba shida ipo kwa wanaume au ipo kwa wanawake? Hili swali pia la msingi sana.
Mimi nafikiria kwamba
Yani anayenunua na anayeuza, yupi ni hatari zaidi? Yupi akigoma kufanya kitu atakayeendeleza ni nani?
mimi nafikiria kwa nani?
Wanaume.
Hapana. Mimi nafikiria kwamba mimi pia ni mwanamke, lakini I mean, ngoja niseme kitu kimoja. Mimi nafikiria sio wanawake ndio tunakosea. Kwa sababu mimi naamini kwamba mimi ndio labda yule mtu anatoka barabarani anaenda kufanyaje? Anaenda barabarani. Unajua mwanaume hawezi kukuchukua kama hujaridhia. Mimi nafikiri wanaume hawana makosa.
Ni sahihi.
Lakini mimi pia najaribu labda sawa, lakini najaribu basi kwa wale wanaume ambao wanafanya hivyo.
Sasa si atatoa hela.
Sometimes ukishamaliza mambo yako basi mshauri yule dada.
Sasa utamshauri nini wakati nayo
Anaona mshauri tu bwana dada. Kama ulimpanga kumpa shilingi 5,000, wewe muongezee, mpe hata 30,000. Mwambie hebu huu mtaji.
Yaani hilo ndo ombi lake kwa Mungu, nikapate danga lenyewe ameshaipata. Kwa kesho tena atarudi tena kwa ajili ya kuomba hivyo.
Mimi naona haiko sawa. Kwa sababu pia tunajitengenezea
Haiko sawa kwa nani? Anayenunua au anayeuza? Hivi tokee tu wanaume akasema hatuendi kununua nyama sasa.
yaani mimi nasema kwetu sisi haipo sawa. Mimi nafikiria kwamba wangeacha. Lakini unajua pia yes, subiri.
Hatuendi kununua nyama.
Mimi nafikiria kwamba wangeacha pia ingekuwa kitu kizuri. Kwa sababu gani? Wale dada zetu ambao wanafanya vitu kama hivi hapo. Hawezi tena kupata watu wa kununua. Kwa hiyo mimi nafikiria wataenda kuuza nyanya.
Si ndio hiyo nasema kwamba shida iko kwa wanaume au kwa wanawake? Wanawake wenyewe akisema hatuendi kujiuza.
Tu balance. Tu balance basi. Kwenye 100% tu balance. Tuweke 50 kwa 50. Hawa wanaenda kununua wapunguze kasi, wapunguze kasi na wadada pia wapunguze kasi.
Wote wana shida. Ndo wanaendeleza dada waongezeke.
Sababu ni kujitengenezea magonjwa.
Kupunguza kasi shida, yani ni kwamba mmoja wapo akigoma biashara iende.
Basi naona wengine wagome.
Yani ingekuwa wanaume wamesema bwana sasa hatuendi kununua.
Mimi nafikiria wengine wagome. Mimi nafikiria tu wengine wagome. I say boys gomeni.
Ni ngumu.
Msiende.
Sasa unataka kuniambia mihemko yetu sisi?
Simuoe.
Kwani ukioa ndo kwamba kukamata watu wenyewe wanaokamatika ndo hao sasa barabarani.
Kamata mtu weka ndani. Na sio wote.
Sasa si ndo hivyo?
Sio wote, yani sio wote. Alafu vingine mimi nafikiria labda sijui ni malezi. Unajua kuna vitu vingine tusiwalaumu, msitulaumu sana, pia msiwalaumu sana watu wanaofanya vitu kama hivyo hapo. Mimi nafikiria pia kuna mtu mwingine kwao kuna kila kitu lakini anafanya issue kama hizo.
Sawa, wapo.
Mimi nafikiria pia ni kuto kufikiria. Hivyo kazi ukafikiria kesho asubuhi mimi hapa asubuhi hapa naenda kutafuta kazi kwa mama ntilie. Nitaondoka na shilingi 7,000. Hivi unajua wale wanaouza mama ntilie wale? Usifikiri kama kwa siku wanaondoka na ile 7,000 sijui 5,000. Wale wanaondoka na zaidi yao.
Inatoka wapi nyingine?
Kwa sababu gani? Unajua mtu nene kumuuzia chakula kama mimi nimekuja kwako, kaka unauza chakula cha bei gani? Kwa hiyo unakuta labda ulisema chakula cha 3,000, mimi nakuuzia chakula cha 2,000. Wewe utajua. Kwa sababu Mungu sasa wewe kuna yani mimi nafikiria unajua kuna kauli moja waliniambia. I mean kama kabla hatujaingia katika kipindi, waliniambia kauli moja kwamba hela zipo. Tengeneza tu mfumo wa kuzipata.
Basi.
Basi mifumo ambayo tunataka tutengeneze hiyo sio mifumo.
Hasa naye ndo mfumo wake ule sasa.
Huko ni kujidhalilisha. Mimi mwenyewe naamini kwamba mimi akili yangu inaniambia unajua kuna wanaume nao wanajiuza. Wala wanaolelewa wale wala wanajiuza. Wewe kwa nini uende kwa mwanamke?
Yule ajiuzi. Kuna tofauti ya kujiuza na kulelewa. Wanaojiuza wako wanachukua kila mtu anayekuja. Lakini anayelelewa analelewa na mmoja.
Yaani unafikiri kwamba anaelewa na mmoja? Mimi nafikiria kuna wanaume wanajiuza. Mimi kuna rafiki yangu anajiuza.
Anajiuzaje?
Yaani kwa sababu kila mwanamke anapiga.
Anaipanga?
Huo ni kujiuza.
Anapigaje yani?
Yaani
Anapiga apate hela au anapiga tu atoe mihemko yake?
hata mimi sielewagi, lakini yule anapiga kila mmoja.
Sasa huyo ajiuzi, sasa huyo ni shida zake tu.
Haya anajiuza, hamna shida bana.
Anayejiuza anataka kitu kutoka kwa mtu ambaye anakuja.
Na nyinyi mnaenda kununua, yaani nyinyi mnaenda kununua madada, nyinyi pia mnajiuza. Kwa nini muende?
Sisi tunanunua.
Kwa nini muende kununua?
Sisi tunanunua, hatujiuzi. Wale ndo hapo. Yaani wale wamejipanga kabisa. Kaka vipi? Yaani unachagua wewe hapana. Wewe njoo, hebu geuka. Umeona?
Uko poa?
Kwa hata unapoenda kununua nyanya unaangalia hii inafaa, hii haifai. Hii bwana hii nitolee. Ndio hicho kinachotokea kwa wengine.
Mimi nafikiria kwamba serikali yetu nayo ifanye kitu.
Amna, serikali ifanyeje sasa? Serikali iboreshe mazingira kwa wanunuaji au wauzaji au iboreshe nini? Maana kuna serikali za wenzetu kuna maeneo maalum na wanalipa kodi.
Basi weke hao maeneo. Kwa sababu kama mpaka imefikia hatua nyinyi wewe kwenye harakati zako umepoa video kama hizo, basi ujue kwamba basi mimi nafikiria kwamba kwa sababu ni vitu ambavyo wewe binafsi umesema kwamba haviwezi kuachika.
Barabarani.
Mtu hawezi kuviacha. Mimi kwa upande wangu basi watengeneze majumba ya kwenda kujiuzia huko. Tusijiuze hadharani, tunajidhalilisha.
Oya, Umi poa hapa anasema watengeneze maeneo maalum. Sasa sijui atengeneze nani? Serikali au mtu mwenyewe mmoja amue?
Kwa sababu sisi ni wa serikali, basi serikali tusaidie. Kwa sababu gani? Huko kujidhalilisha, kwa sababu leo umeenda umerekodi video. Umepata vitu kama hivyo hapo. Kesho utapata kikubwa zaidi. Kule ni kujidhalilisha.
Bwana, Ishu kubwa ni kwamba sio kwamba labda tunaongea tunafurahia kitu kinachotokea, ni kwamba changamoto ni nyingi sana, lakini ukijaribu kusolve changamoto yako kwa kuongezea changamoto, sidhani kama unasolve. Solve tatizo lako vizuri, tumia ubongo wako vizuri, fikirisha akili yako ambayo umepewa na Mungu, na tatizo lako linasolvika vyema kabisa, lakini sio kuutesa mwili wako na kuudhalilisha mwili wako bila kuangalia kesho yako ikoje. Leo unajiuza, kesho unajiuza, itafika kesho kutwa mwili unachoka, upati hela kwa sababu ulikuwa unajiuza. Yaani usipoenda kufanya kazi upati pesa. Hebu tufikirie vitu namna ambavyo tunaweza tukafanya mbali na kutoa utu. Sasa hivi pesa imekuwa ndo ya mbele sana kuliko utu. Utu wako, yani uko tayari mtu akikwambia heji chague wewe na pesa, unasema mimi sijichagui, nachagua pesa. Ndo hawa wanaojiuza sasa hivi. Yaani yeye ameona utu wake hauna kitu, bora achukue fedha. Tuambie kwenye comment nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa dada zetu, na sio tu da, sio tu hapa, ni maeneo mengi sana. Una lolote?
Yes, nalo. Mimi kwa upande wangu pia naomba niongee kitu cha hapa.
Yeah, tuambie.
Dada zetu, dada zangu. Mimi nafikiria kwamba kuna kazi nyingi sana za kufanya mjini. Zipo nyingi sana. Kazi ya kujiuza sio kazi nzuri. Kwanza unajitengenezea magonjwa. Hakuna kitu kizuri kama duniani kulinda heshima yako, kulinda karia yako, kulinda heshima yako na familia yako kwa ujumla. Kwa hiyo mimi ninaomba, yani niombi tu. Fanya hata kwa siri. Yaani hakuna kitu kigumu. Kama leo bro ukakuta video kama hizi, kesho atakuja kukumulika kabisa. Inakuwa haileti picha nzuri. Binafsi nimejisikia vibaya kwa sababu pia huenda na ndugu zangu ambao wanafanya vitu kama hivyo, mimi sifanyaje? Sijui. Tubadilike bana. Issue zipo nyingi za kufanya.
Bwana poa, una lolote tuambie kwenye comment. Asante. Bye bye.